Ila balozi wangu ameniambia kuna salamu nyingi kutoka kwa wasanii pia. Wasanii gani? Hebu wataje bwana kwa ajili ya faida ya media. Mmoja nimenitumia clip ya Mwijaku.
Ndio baba.
Sogea hapa bwana TV kuone, watu wote wanaangalia nchini. Wanajua nataka kusema nini sijui.
Asante.
Mimi sina cha kusema. Nyie ndio mnaambie, tell me what is it you wanna know about me.
Asante baba. Asante baba.
Hebu tuambie kidogo wengine.
Kumekuwa bize sana mtandaoni siku ya jana.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu alitaka kutumia jina lako kutambulika. Yaani hiyo tu tumeelewa.
Okay.
Lakini sasa waliotuma salamu.
Tuambie wale waliotuma salamu bwana.
Kwanza kama hivyo umesema Mwijaku tumemuona, lakini kuna watu waliopiga simu.
Ndio.
Harmonize alipiga simu.
Sawa sawa. Okay.
Akakwambia baba usivunjike moyo. Akasema yani haijalishi.
Yes.
Yeye alikuwa na utani wake. Si unajua ni wasanii, kwa hiyo wanaongezaga maneno yao. Lakini Masanja mkandamizaji
Hiyo nimeiona pia, mlinitumia.
alipiga simu. Yaani pamoja na kutuma alipiga simu pia.
Alipiga?
Kwa kweli watumishi wa Mungu wengi sana.
Okay. Ndio.
Aliyeniamsha asubuhi kabisa alikuwa Bishop Bendera. Bishop Bendera wa mitume, yani baba mpaka rais wa mitume
Nani? Taja jina bwana.
Joshua Majala naye alipiga simu, katibu wake Apostle Msigwa naye alipiga simu.
Ndio inapendeza.
Yani baba sijui ningekumbuka kama hivi ningeandika majina.
Ungeandika.
Ni wengi mno, mitume, manabii, wachungaji. Salamu ni nyingi sana na wengi wameandika message. Sasa na kuahidi baba, nitakachokifanya, message zote nitazichapa na nitaziweka kwenye mtandao wa kwetu wa radio ili watu waone wale watu walivyokuwa wanaandika message. Wengi sana baba walikuwa wanasema adui anataka kuvunja moyo ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema mwambie nabii mkuu asivunjike moyo.
Oh.
Tuko pamoja naye, tuko upande wake, tunampenda, tunamwamini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baba, salamu zote na kuahidi nitaziweka kwenye mtandao ili watu wote wazione. Asante baba.
Binafsi nashukuru kwa sababu nime hizi salamu na mimi nazikumbuka hapa saa hizi. Balozi anasahau zingine, lakini na mimi nazikumbuka kichwani. Unajua, wala sikufikiri kama kuna watu wengine wengi wananiandikia, wanaweza kuniandikia hivyo. Mimi nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu, kuna nini jamaa duniani kumetokea? Au Yesu asharudi, tumeshaondoka, watu washaondoka, sasa mimi nimeachwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu. Ama vipi? Lakini nikaja kugundua kwamba watu wa Tanzania wana upendo sana na mimi. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua kabisa sana sana. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua. Watanzania wengi sana kwa ngazi mbalimbali mpaka raia wa kawaida wana upendo sana. Na nadhani hiki kitu kimekuwa hivi ili kusudi nijue upendo wa watu, kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Elia alikaa mahali akasema amebaki yeye tu, hamna nani. Mungu akamwambia hapana, wako wengine 7,000 zaidi. Kwa hiyo usifikiri huko. Kwa hiyo mimi nishangaa sana hizi salamu mpaka kwa watu ambao sikufikiria kabisa. Yaani unajua, unaona watu njia mbili tofauti, lakini mtu anaamua kukuandikia ujumbe wa kukuonyesha upendo. Hilo ni jambo kubwa sana. Binafsi ni washukuru Watanzania wote kuanzia ngazi mbalimbali za viongozi mpaka kila mtu, kila raia kwa upendo. Au Au nitumie neno alisemaga Mheshimiwa Lowassa zamani, hii sio upendo, ni mahaba. Kwamba ni mahaba makubwa sana jamani haya ambayo yameonekana, na nimegundua kwamba kumbe pamoja na tofauti zetu mbalimbali sisi wote ni kitu kimoja. Yaani pakitokea tatizo au jambo tunakuwa kitu kimoja. Basi mshikamano huu udumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mshikamano huu na umoja udumu katika kanisa na udumu kwa raia wote. Amina. Keti basi, bado naendelea. Na mimi nataka nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais Samia, kwanza kwa kuniandikia barua kupitia Dr. Nchimbi ya kunikaribisha rasmi kwenye kikao kilichomalizika Dodoma. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa safarini, kwa nilipopata ile barua nikasema, Mungu wangu, mbona tena napitwa na vitu vingine? Mheshimiwa Rais amenikaribisha, mwenyekiti wa chama amenikaribisha na mimi niko mbali. Kwa hiyo lakini ule ni moyo pia ni mzuri, ni moyo mzuri, amenionyesha moyo mwema wa kunikaribisha. Na msisitizo ulikuwa ni mkubwa sana kwamba lazima balozi, hebu ongea vizuri, msisitizo ongea kifupi, usikoleze sana bwana.
Asante, asante baba.
Maana unajua huyu ni mtume, anaweza kuanza kuhubiri hapa saa hizi.
Msisitizo ulikuwa mkubwa kwa sababu walikuandalia, walisema wanakulipia usafiri, usafiri wowote unaotaka kwenda nao, malazi, chakula, kila kitu walikuwa wamekuandalia kwa jinsi wewe ambavyo ungetaka kwenda.
Do.
Lakini baba, naomba niongee leo, tuna waandishi wa habari wengi sana.
Wapi tena?
Karibu vyombo vya habari 6.
Mimi nadhani waumini tu. Ah, jamani.
Vyombo mbalimbali vya habari 6.
It is what it is. Habari?
Kwa hiyo vya habari zaidi ya 6 viko hapa leo.
Vyombo? We, mnaripoti nini? Mimi leo sina cha kuongea. You just tell me what is it that you want to know about me.
Baba, nivitaje mara moja tu na kuomba sana ili watu wajue kwamba wakati unapofanya kitu ukumbuke kwamba unafungua milango ya watu.
Okay.
Unapokuwa jamani, mbona sio hii karatasi tena? Kabila iko wapi ile karatasi? Aha. Sitataja majina yao, lakini nataka tu watu wajue. Sunfree, Sunset Radio, Star TV, Mwananchi, NTV, A25 TV, Ayo TV na Swahili TV.
Okay. Vyombo vingi sana. Sasa hivi vyombo sijui hata mnapata cha kuripoti. Maana mimi hata siongei kitu. Mimi hata bado GeorDavie TV na NYU Radio. Mimi kwa kweli sina cha kuongea zaidi ya tamko la kuwabariki watu wa Mungu. Na mengine ni haya nilishaimba tayari wimbo wa moyoni, tumemsikia MC Pilipili na salamu mbalimbali. Sasa jamani, mmenipotosha nyie. Mmenipotosha. Mimi nilikuwa namshukuru Mheshimiwa Rais. Naona mmeshanipotosha. Mmenipeleka kwingine. Naomba nirudi pale pale. Naomba nirudi pale pale. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunialika kama mwenyekiti wa chama na pia Dr. Nchimbi kwa kunialika. Sasa lakini pia napenda, maana mimi nilitumiwa ujumbe paka kwenye WhatsApp, kwa hiyo nikawaambia na wabariki katika huo mkutano wenu, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo walisema amina, walijibu amina, nabii mkuu amina.